Bana, wanasema hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, and finally Zari the Boss Lady tayari amedrop Bongo, na juzi pia ama jana tumekujuza pia kwamba Zari the Boss Lady anadondoka Bongo. Na kubwa zaidi pia watu wengi mlikuwa mnatamani kufahamu kama anakuja na bwana Shakib bwana Shemeji. Zari yuko serious na mahusiano yake bana, ambapo wengi pia walitoa maoni kwamba anaweza asidondoke na Shakib kwa kuwa labda anamwandafia kidogo Diamond Platnumz, unajua zile, lakini imekuwa tofauti bana. Baby upo kwa bega kidogo, mkono upo begani, na maisha yanaenda kasi sana, au vipi bwana? Kumetokea story nyingi sana hapa katikati, ikiwemo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuingia kwenye vita kali. So wengine wanasema tulitegemea tu atadondoka na Shakib kwa sababu vita iliyopo sasa hivi Zari anataka kumuonesha pia Simba kwamba ni namna gani yupo tayari kweli kuzaa naye kama alivyomwahidi kwamba asahau kuhusu hilo. Lakini pia ni bahati iliyoje kibongobongo kwa sababu Shakib tayari amekanyaga Bongo akiwa na Zarina Hassani, Zari the Boss Lady. Kubwa zaidi lililomleta Zari the Boss Lady hapa Bongo nimekujuza pia kupitia hapa Hot Chamber jana ni shughuli gani Zari anakuja kuifanya. Kama ufahamu, ungana na sisi Hot Chamber tuendelee kukupa moja na mbili juu ya kile ambacho kinaendelea. Shakib bana yupo na Zari bega kwa bega, na kwetu sisi ambao tulikuwa tunaamini kama atadondoka na familia yake kina Tiffah kina nani, hilo kidogo halijawezekana. Kuna watu wanasema pia kwa sasa hivi Diamond Platnumz huenda ikawa ngumu kuwaona watoto wake kwa sababu ya vita ambayo ilitokea juzi kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Good news ni kwamba Zari amedondoka mida ya saa 3 asubuhi ya leo, na tayari kwa ajili ya shughuli za hapa na pale. Mambo ni mengi mengi kweli mtazamaji, mambo ni mengi kweli. Utafahamu kila kitu kutoka hapa hapa. Tayari Zari yuko Bongo na watu wanaendelea kufurahi sana kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Hizo ni baadhi tu ya shamra shamra za hapa na pale. Bana we, namuona bwana Shakibu hapa akiwa ameshikana mkono na Zari the Boss Lady. Wanaingia tayari, na hii ni mapema kabisa asubuhi ya leo. Watu wanazungumza mengi sana. Megil 255 anasema sijui linatuonaje wa Bongo, anajua tunashobo naye, basi najikuta na shangaa eti media za Bongo zinavyomfuata Zari the Boss Lady. Da, unajua kutuchamba bwana. Moro Dread anasema akifanya Diamond anakasirika bwana. Wewe anamaanisha Diamond akiwa na mwanaume na wanawake anakasirika, ila yeye ndo afanye. Na Lina anasema waandishi wa habari hapa tu ndio mnaoshangaa, hii nayo issue gani? Huyu anasema hatuna muda, anatujua vizuri wa Bongo sasa. Hazimaris anasema huyu Zari ndio kamsema Mange kuwa ana kitovu kama jicho la Mchina. Hii dunia bana. Wema Prana anasema hehe, mume wa sinema huyu bwana, kaa watu wanajua kutuchota. Mume wa reality show, yani hadi nimechoka hoi. Wauza anasema asa wanakuja kufata nini tena huku, huyo jamaa asije kujirusha gorofani tu, maana Zari ataenda kwa Sheikh Mansuri. Anasema mkumbusheni avue hilo koti atazimia huku tunaishi kwenye oven. Shabiki wa Yanga anasema hapo Diamond akipiga simu moja tu Zari anamwacha kibenteni wake anakwenda kwa Simba. Anasema komesha mama, komesha, angalia wewe, hakuna Tanzania wala Diamond. Hakuna komesha bila wewe, hakuna Tanzania wala hakuna Diamond. Da, noma sana. Bana, hao ni baadhi ya Watanzania na hivyo ndivyo wanavyojaribu kuzungumza. Kweli Diamond akawaigizia na gari likawafuata. Ujamaa anasema Diamond ndo katuma gari liende kuwafuata. Oi, so kweli bana. Bana Zari amekuja na nikujuze tu atapatikana maeneo ya Element Club ambapo kutakuwa na tukio moja kubwa tu ambalo limemleta kwa ajili ya special appearance, lakini bwana Shakib pia atakuwa pale. Moja kati ya faida kubwa ambayo nimegundua wanaume wanaipata kudate na hawa dada zetu celebrity ni hii hapa pia mojawapo, kwa sababu wanapata nafasi niseme ya kuwa mtu maarufu. Shakibu sasa hivi hata namba zake za followers zimepanda kwenye Instagram yake. Labda kwa Shakibu akija kutujuza kwamba mimi ndo nilikuintroduce kwa wana East Africa kwa kufahamu hili tutakubali bana. Wengine tulikuwa tumjui Shakibu. Ila kwa Diamond bana Zari, kama ulitupiga hivi kwamba ulimintroduce Diamond Platnumz East Africa, haikuwa poa bana, so fresh kabisa. Jamaa ni Hot Chamber, kazeni wako mimi ni Samba binamu kabisa. Itoshe kusema tutaendelea kufahamishana kinachoendelea hapa Bongo. Anaitwa Zari, yuko na bwana Shakibu. See you next time.